Hakuna mishale, hakuna matambiko, hakuna kafara, hakuna uchafu wowote utakaompata mtu ambaye ni mtakatifu. Samson alipofanya uzinzi na mwanamke aliyekuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa nani? Alipofanya uzinzi na mwanamke aliyeitwa Delila, mapepo, majini, shetani, yani mapepo yale yale, majini yale yale, watu wale wale waliokuwa wanamshinda mwanzoni, wakamshinda kirahisi mno. Wakafunga mikono yake, wakafunga miguu yake, wakatoboa macho. Tutajifunza mbele kidogo hapo. Amen. Ndivyo inavyokuwa mtu mzinzi na mwasherati, anapofungwa mikono, anafungwa, anatobolewa macho, anafungwa miguu, anafungwa fahamu zake, hawezi akaenda kokote. Amen. Amen.
Amen.
Hawezi akafanya chochote kikafanikiwa, hakuna. Anakuwa yupo katika dunia yenye fursa, lakini hawezi kuona fursa. Anakuwa yuko kwenye dunia ambayo anaweza kaongea na watu wenye kufanya afikishwe kwenye hatima yake, lakini wale watu hawawezi kumuona wala yeye hawezi kuwaona. Uzinzi ni kitu kibaya sana. Lakini wachungaji mara nyingi tumekuwa ni watu tu ni kukemea tu. Mimi na shida hii, naomba, naona kuna mikosi, kuna hiki na hiki, kuna hiki na hiki, naomba uniombee. Lazima pia tuwaoji hawa watu. Amen. Angalia Biblia yako katika Waamuzi. Kitabu kile cha Waamuzi. Kitabu kile cha Waamuzi sura ile ya 10. Tunasoma mpaka mstari ule wa 15. Kitabu cha Waamuzi sura ile ya 15. Tuanzie mstari ule wa tuanze wa 13. Delila akamwambia Samsoni, hata sasa umenidanganya, umenidhihaki, umeniambia maneno ya uongo. Niambie sasa, waweza kufungwa kwa kitu gani? Akamwambia, ukivifuma hivi vishunge 7 vya nywele za kichwa changu katika. Amen. Hakika. Aha, tuanze hapo. Akamwambia, ukivifuma hivi vishunga 7 vya nywele zangu za nywele za kichwa changu katika mtende wa nguo. Basi akazifunga kwa msumari. Akamwambia Samson, Wafilisti wanakujia. Naye akaamka usingizini, akaung'oa ule msumari na ule mtende. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi roho yake, ikafanya nini? Ikadhikika hata kufa. Ndipo akamwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe au kupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa mnadhiri wa Mungu Tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndio nguvu zangu zitafanya nini? Zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama wanadamu wenzangu. Delila alipoona ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma watu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njooni huku mara hii tu, maana ameniambia yote aliyonayo moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea, wakamchukua na ile wakachukua ile fedha mikononi mwao, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akavinyoa vile vishungi vya nywele zake, nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samson, Wafilisti wanakuja. Akaamka katika usingizi wake akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha. Lakini hakujua ya kuwa Bwana amefanya nini? Bwana amefanya nini? Bwana amemwacha. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Amen. Amen. Samsoni alikuwa ni mtumishi wa Mungu. Samsoni alikuwa ana nguvu nyingi. Samsoni alikuwa na hatima, alikuwa na mission na Mungu. Lakini kwa sababu ya uzinzi na uasherati, kilichotokea akauza urithi wa nguvu za Mungu kwa uzinzi na uasherati. Nguvu za Mungu zikatoweka, akaanza kuteseka, akaanza kutumikishwa, akafungwa na minyororo ya shaba, akawa ni mtumwa kwa wale ambao alikuwa anawapiga. Lakini tunachojifunza hapa, tunaona mwanamke huyu alionekana kama anampenda sana Samsoni, kumbe amebeba mission ya shetani. Mtu yote anaweza kujifanya anakupenda ukiwa uko kwenye ndoa yako, anakupenda upo umeoa, umeolewa, anakupenda ukiwa binti. Nyuma yake amebeba milaana, nyuma yake amebeba migonjwa, nyuma yake amebeba ni shetani mzima mzima ambaye anataka kukupotezea maisha yako, anataka kukuvuruga usifikie ndoto yako. Ndoto ya Samson ikavurugwa na uzinzi na uasherati. Ndoto ya Samson ikavurugwa, hakufikia hatima yake kwa sababu ya uzinzi na uasherati. Ndoto za mabinti wengi zimevurugika kwa sababu ya uzinzi na uasherati. Ndoto ya vijana wengi zimevurugika kwa sababu ya uzinzi na uasherati. Na wako leo watu wengi, watu wa Mungu, wako watu ambao ili achukue nyota yako, achukue kibali chako, achukue baraka zako, shetani akishajua wewe una kitu fulani katika maisha yako, una kitu fulani cha thamani, una baraka fulani, kinacho shetani anachokitumia ni kumwandaa mtu achukue kibali chako, achukue nyota yako, achukue maisha yako. Na wako watu ambao wamekuwa wakifanya tu uasherati na uzinzi na mtu fulani, maisha yake yote yanaharibikia hapo.